Aha, ni Nyashinski, Mujiwi na DE.
Wapwani hoye! ODM! Ah, mbona mmechoka? Asanteni. Mstahiki Right Honorable Raila Odinga, 001 Governor, 00 taarifa ni 4 na wageni waalikwa, karibuni Pwani. Mimi naitwa Ken Chonga, mbunge eneo bunge la Kilifi South. Samahani, nimefika kuchelewa. Nilikuwa na mzika mkubwa wa baba yangu hapo nyumbani, so ilibidi lazima nishughulikie hilo kwanza, kisha nikuje hapa. Sitakuwa mwingi wa maneno. Langu ambalo kwamba ningetaka kuzungumza, baba, pwani hii imekuwa nyuma yako muda huu wote, na haijakuwa muda nyuma yako bila sababu. Kwako wewe tumekuwa tukiona kwamba uko na suluhu ya matatizo ambayo mpwani anayakumba. Sitaki kuyarudia, manake wenzangu wameyarudia yale machache ambayo niyapata. Maswala ya shamba, hata juzi NLC imekuwa ikifanya land clinic, lakini hatujui wala hatuna imani ya kwamba matatizo haya yapata suluhu, ingawaje tuko na imani ya kwamba uwapo rais wa Kenya mpwani atakuwa ameokoka kwa sababu ana imani na wewe. Baba, wengi wanaofahamu vile ambavyo umekuwa ukipigania haki za Mkenya. Siasa ika na wakati wake. Huenda ikawa huko nyuma mengi tulikuwa tukiyahitaji hayakufaulu kwa sababu ya wewe kukosa nafasi hii. Sote tunaelewa dhuluma ambazo zimekuwa zikifanywa kwako, lakini katika wale ambao wote hata sahihi wanazungumza au wanatafuta nafasi ya urais, hatuna imani na yoyote tukiwa kama mpwani. Tuko nyuma yako tukijua kwamba suluhu zitapatikana. Na la zaidi baba, mpwani masikini. Mpwani ni mtu ambaye amejaliwa na nafaka za kila aina. Ni juzi tu tumezindua mpangilio wa Blue Economy. Nafikiria suluhisho kubwa ambalo kwamba litamsaidia mpwani. Kisha nikikumbuka Gavana Joho siku ile tulipokuwa tunazungumza masuala ya uvuvi hapa, hakuna hata mmoja ndani ya pwani ambaye kwamba katika maisha yake hajafaidika au hajafika mahali afika isipokuwa ni kupitia kwa uvuvi. Swala hili baba, tunataka ulivalie njuga. Ninajua kwa sasa nafasi ile bado iko na mtu, lakini hata pale ile wenye upo uko na uwezo wa kuhakikisha kwamba mpwani anajikomboa kiuchumi kupitiana na swala hili. Hivyo basi, nikiwa mmoja wao wa watu ambao ni wa pwani, langu ni kukusihi uliweke mkazo. Sisi hatuwezi kuangalia upande mwingine. Hilo ni jambo ambalo kwamba nataka ulifahamu. Mengi yatazungumzwa na kila atakayezungumza anakuangalia wewe kama kinara ambaye atatuvukisha kule Kanani ambako tunataka kwenda. Jizatiti upande wako, sisi kama wapwani tutaingia kila nyumba, tutaongea na kila mtu, tutabisha hodi, tutasimama kidete pale ambapo tunajua tunastahili kuwa, tupatabaki hapo ili tupate kuona kwamba kuna ufaulu katika kila maisha ya mpwani. Kwa hayo mengi sitaki kumchokesha.
Asante sana.
Asanteni na karibuni.
Haya, hakuna chama ambacho kwamba hakiendeshwi na SG. SG wetu Edwin.